Guys, justice, justice for Uber driver. Justice for Uber driver. Hata sisi tutaweka pink profile. Pink ama purple ama blue. Justice for Uber driver. How comes unagongwa na we mwenyewe unagongwa na watu wenye hata huwajui, we umeendea client wako, alafu patana na walevi, walevi waanze kusema, "Oh, hii gari ni inafaa ibebe watu wengi, si tuko wengi na huyu mtu ako moja, tubebe." Driver katae, client wake afunge mlango, igonge kama mkono ya huyu au watu wenye walikuwa wanasema oh, oh, oh. Alafu waanze kukugongea gari, waanze kuharibu side mirror, waharibu kila kitu. Wakipelekwa police station ati oh, hakuna evidence nini, watolewe. Kilimani police station. Unajua huko ni kwa wadosi, hamfai kukua hivyo. That's not good. Justice for Uber driver. Justice for Uber driver. Lazima apewe justice yake. Hata sisi justice for Uber driver.
Uber driver walipigwa na madem, haikai big deal. Yeah. Lakini ingekuwa Uber driver amepiga madem, sahi post zote zingekuwa Bolt drivers, Bolt drivers, ma purple hearts, ma profile za purple hearts kila mahali. Bombo clat. Kwanza vile alivunja side mirror ulikuwa unafika unaweka unaweza muua. Wenye najua price ya gari bana. Side mirror ya Honda Fit ni karibu 30 Gs. Sio fair lakini.
Yani msichana anatupa ngumi kama mwanaume. We, I was watching a video of these two, this is like three ladies. Wamelewa hata wajielewi. Huh? They were beating up an Uber driver. How did we get to that point as society? Yani dem anatupa mkono kama mwanaume. But make a mistake uguze huo dem. Hiyo ni makosa. Alafu mimi sasa ile kitu nafikiria sasa zaidi ni who is going to, okay, acha tu nisiongee mbaya. But sometimes there are consequences. You blame a man for retaliating, but huyu dem anatupa ngumi kama and then you damage a vehicle. Gari sasa imekukosea wapi? You come to think of some of the things that some of these women do when they're intoxicated. And then after 2-3 years utaenda uokoke, useme sijui anga ulikuwa, hapana, ni tabia mbaya na ulevi. But for me, I think police should arrest these women. Hawa wasichana washikwe. And they should be made an example of. It's very bad manners for young women, young beautiful women in their prime. I don't think those ones were girls. Hao walikuwa na umama mingi sana. I think, but you can see the repercussions of alcohol in women. Yeah? And then kidogo kidogo mnaanza kusema sijui anga wanaume hakuna sijui. If that's the way you drink alcohol and fight, hapana. It's too much. For me, I think those girls should be arrested and they should be made an example of. It is time we stop perpetrating and entertaining some of this nonsense. Let there be equality. Si mnasema gender equality? Bas, mliharibu gari, Honda Fit. Lipeni kwenye mliharibu. Because I'm pretty sure if it was a man, angekuwa ashaekwa ndani tayari. Yeah, that's a pointer. And I'm really sympathizing with the Uber driver. Yeah. Na muzibebange hawa wasichana walevi. In fact, don't even ever give a drunk lady a lift. Siku hizi tunaona hadi wakipigana kwa barabara kwa matope. And don't even intervene. It's not your business. Move. Wewe tembea. Ulevi yake ndio ilimfikisha hapo.
Mademu wache ufala. Mnaenda mnalewa, mnaitisha Uber, mnakataa kulipa, alafu mnataka kuanza kupigana na msee wa Uber. Mazee, mwache hizo ufala zenyu. Mlikuwa na bahati sana, mlikuwa na bahati sana. Mngepata mtu kama mimi ningewa wa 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 wa. Hiyo ufala mwache bana. Nyinyi mnalewa aje alafu mnaita Uber, mnapelekwa home, mnaanza kupigana na mtu wa Uber. Hiyo tabia na muombe Mungu, muombe Mungu, you are lucky. Mtu mlipata aliwahurumia. This chwa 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 chwa. Eish.
Kama yule cab driver alipigwa na four ladies Nairobi, kama hatapata justice, kama hao wasichana hawatakuwa charged, si lazima wafungwe, hata fine tu wapigwe fine kotini. If that will not happen, then msije mkalaumu boychild akiamua kufight back, kwa sababu if the case sasa ingekuwa ni dem, a lady driver ndiye amefanyiwa hivyo na wanaume wawili ama watatu, sahii headlines hii nchi ingekuwa ni justice for so and so. We cannot normalize brutality on men.
And when the same thing happens to ladies, it becomes a national issue. Hapana, hapana, haiwezekani. Huyo dereva kama hatapata justice, eh? Kama hatapata justice, ati hao wasichana bado wanatembea huku huku na kule, eh? When men decide to retaliate and fight back, tusione mtu anapelekwa kotini. Mwenye ataumizwa aende auguze majeraha, kwa sababu we cannot be a country where we turn blind eyes when men are being assaulted by women, but when the same thing happens to women, it becomes a national issue. Haiwezekani, it will not happen. Na msifikiri wanaume ni wajinga, we are watching. Hizi court hazikujengewa wanaume peke yake. Court imejengewa kila mtu. Mtu mwenye anapiga mwenzake apelekwe kotini, akuwe charged. Men will one day fight back, na msije mkalaumu mtu because we are seeing how things are happening. Justice should be for everyone.
Good morning. Hao wasichana walipiga mzee wa Uber. Yeah? Wameshikwa ama wanatafuta mwingine wa kupiga? Hao magaidi wanafaa kushikwa bana. Yeah?
Kama wewe ni driver wa Uber, wewe ni mwanaume unaendesha Uber na wasichana wa kuorder hiyo Uber yako kwamba wapeleke a certain location, alafu ukifika kwenye hao wasichana wako uone kwamba they are drunk, yani wamelewa, my friend, toka hapo, waache, usiwabebe. The first thing is that it is likely that they will not pay. Hawatalipa ukishawafikisha, hata ikuwe what distance, they will not pay. The second thing is that they will harass you in your own Uber. Kama wewe ni mwanaume, these ladies will harass you. The last thing ni kwamba they'll start even destroying your car. Watakuwa wanazipiga na hizo chupa, maybe their own clothes, watakuwa wanakusumbua sana. The latest incident ni ile ya jamaa wa Uber alibeba wale wasichana almost four drunk ladies, wasichana wenye wamelewa, akiwafikisha their location wakakataa kulipa. Na hiyo jamaa kama anasisitiza kwamba alipwe, wakaanza kudestroy gari, wanatupa vitu kwa gari, wakavunja vioo, wakavunja side mirror, wakavunja, and you know how expensive hizi parts za gari ziko. So kama wewe ni mwanaume unaendesha Uber, you are an Uber driver, you are an Uber driver, make sure that you are carrying a sober person unless
We want justice for that Uber driver who was assaulted by women. Eh? Hatuwezi sasa nyamaza tungojee walevi wafanye venye wanataka. If you don't get justice publicly, tunataka justice tuone na macho hivi. Ati huyo jamaa amepata justice yake. Ingekuwa ndio huyo jamaa alipiga hawa mademu, saa hii kila mtu angekuwa ametag hizo women whatever, oh, justice for women, justice for women, lakini justice for walevi. Hao ni walevi, walikuwa walevi wanasumbua jamaa. Design mnaona live live wanampiga. Eh? Huyo jamaa lazima apate justice. Na nyinyi madereva wa Uber mnatumiangwa vibaya juu ya ujinga yenu, na hiyo stai, wacha kuambia nyinyi mafala. That's why mnatumiwa vibaya, mlikataa kushikana. Eh, unaona unity venye inasaidianga, mnajifanya tu tofuda, kila mtu na njaa zake, si ndio? Eh, sasa angalia mpaka customers wanachukua sheria mkononi, lakini wewe jaribu, wewe jaribu uguze client, utaozea kamiti. Justice for huyo jamaa, justice kwake lazima.